Jeshi la polisi mkoani Singida linawashikilia watu watatu akiwemo mganga wa kienyeji ambaye hajaweza kufahamika jina lake baada ya kutuhumiwa kumuua kijana Samwaja na kumnyofoa baadhi ya viungo vyake vya mwili. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Makuro, kata ya Makuro, tarafa ya Mtinko, halmashauri ya Singida vijijini mkoani Singida baada ya ndugu wa kijana Samwaja na wananchi wa kata hiyo kumtafuta kijana huyo aliyepotea toka tarehe 8 mwezi wa 8 2024 wakati akitizama mechi ya ngao ya hisani Yanga na Simba. Baadhi ya wananchi walianza kumtilia shaka mganga huyo wa kienyeji aliyehamia katika kijiji hicho hivi karibuni, huku akiwa na matukio ya kuchinja mbuzi na ng'ombe za wananchi wa kijiji hicho.
Walipokuwa kwenye mpira, kuna kijana mmoja anaitwa Hango ambaye anashikiliwa na polisi, alimuita huyu Samwaja, hivyo akamchukua kusikojulikana. Baadaye ndio tukapata taarifa ya kupotea kwake, ikawa watu wanakaa vikao kumtafuta. Jana kilikuwa ni kikao cha sita, na hatimaye ndio mwili ukaja ukagundulika kwamba umefukuliwa hapa. Hivyo kwa ushirikiano wa jamii pamoja na jeshi la polisi ndio tukaja tukaupata mwili hapa. Ni kweli huyu mwenyewe ni Samwaja ambaye tulikuwa tunamtafuta. Pamoja na hivyo, tumemkuta mtu amedhalilishwa, amenyofolewa baadhi ya viungo. Tunaiomba serikali iweze kukemea swala hili na wale ambao wamehusika haki itendeke, ikiwezekana wapate adhabu stahiki kulingana na kosa hili. Kwa msaada wa vyombo vya habari mliofika hapa, tunaomba habari hizi mzifikishe, angalau tuweze tukasaidika. Hapa tunaambiwa mpaka sasa hivi kuna watu waliopotea, kuna Gideon Mindolo, kuna mwingine Hango ni wa pale kijiji cha jirani Migugu, alafu kuna huyu Samwaja ambaye tumempata leo, na bado kuna Sele mtoto wa Huseni Idi, huyu naye wa kijiji hiki cha Makuro.
Kwa jina naitwa Mkuki Stefano, ni mzaliwa wa kijiji cha Migugu. Tunaomba serikali itoke kabisa hata huko mkoani, iangalie uongozi wa huku kijijini huko sahihi, kwa sababu huyu mzee na huyu mganga wake alikamatwa mara ya kwanza kachinja ng'ombe wa mtu, ikaishia hewani. Serikali kasema tuachane, tuachane, mpaka sasa hivi watu wanapotea. Je, Tanzania itakuwa na watu kwa ajili ya hao waganga wa kienyeji? Ina maana Tanzania bila waganga wa kienyeji hatuendi, tunakufa. Serikali ituangalie.
Kwa majina yangu naitwa Hassan Rajabu. Ndugu yangu amepotea toka tarehe 22 ya mwezi wa sita mpaka leo na miezi miwili. Sasa ili tukio lililotokea la Nyangu nikaamua kuungana nao kwa sababu ndugu yangu naye amepotea mazingira haya haya. Na ndugu yangu haonekani mpaka sasa hivi. Sasa nilipomuona na huyu ndugu yangu aliyopatikana sasa hivi inaniuma sana. Na ndugu yangu hatujui sasa hivi kama yuko hai au amekufa. Mtu wa Selemani Rajabu maarufu anaitwa Mgoo. Potea tarehe 22 ya mwezi wa sita. Mwezi huu wa sita. Ni siku ya Jumamosi.
Nimepotelewa na kaka yangu anaitwa Gideon Samuel Mindolo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana 2023. Alifungwa na kamba akiwa kwenye kitongoji cha Majengo Mapya kijiji cha Makuro mida ya saa 5 asubuhi, na baadaye wakamtoa saa 11 jioni, wakampakia na pikipiki aina ya King Lion. Baada ya hapo watu wengi walimuona na waambia, wakamwambia dada yangu mimi nimechukuliwa. Bahati nzuri wakakutana na mtoto wangu ametoka kufua. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Akamwona mtoto wangu ametoka kufua, alikuwa mwanafunzi. Sasa yuko form 4, mwaka jana alikuwa form 3. Akanyosha mikono yake juu, imefungwa na kamba, akamwambia nenda nyumbani, akamwambia mama yako mimi nimechukuliwa. Mtoto wangu alikuja kuniambia. Hatukujua ni akina nani mpaka leo. Na mpaka hivi tunavyoongea dakika hii sijamwona kaka yangu hajaonekana nyumbani. Kupitia tukio hili jamani, watu wanapotea Makuro. Kaka yangu ndio ni wa kwanza kupotea Makuro hii. Mama yangu ni mzee, anashindwa la kufanya jamani. Serikali tusaidie, Gideon aonekane kama huyo alivyoonekana. Hatujui ni mzima au amekufa.
Jina yangu naitwa Dorcas Ramazani, niko kijiji cha Makuro. Inaniuma sana matukio haya yanayotokea. Mwaka jana ndugu yangu aliyopita hapa kuongea, Mwamini Samuel Mindolo, huyo ambaye ni jirani yangu, Aliyepotea huyo ni jirani yangu. Inatuuma sana. Matukio ambayo yanatokea ni mabaya sana. Tunaomba serikali itushike mkono.
Mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe amekiri kutokea kwa tukio hilo na huku akielezea hatua ambazo zimechukuliwa na serikali.
Sisi serikali yenyewe haiamini katika mambo ya uchawi, lakini jambo lolote ambalo likileta jinai lazima tuchukue hatua. Sasa kwa jambo mambo ambayo yanaendelea hapo Mkulo ni kwamba tume ndani ya siku kadhaa hivi yetu ya jeshi la polisi ya uchunguzi imeendelea kufanya kazi. Napozungumza nawe sasa hivi tumeshakamata watu watatu kuhusiana na issue hiyo na uchunguzi unaendelea. Nataka niwahakikishie wananchi tu wa Singida kwamba hatuwezi kuruhusu watu ambao wanatengeneza jinai na wanaleta taharuki kwa wananchi tukawaachia. Mpaka sasa ninavyozungumza ni kwamba tumeshakamata watu watatu na vyombo vyetu vya usalama kwa ajili ya kuweka usalama mzuri katika eneo la Mkulo vinaendelea na kazi. Na mimi ninavyozungumza sasa hivi hapo watu wa vyombo wako hapo ndani tatu wanaendelea kufuatia. Sasa mambo mengine hatuwezi kuyasema hadharani kwa sababu ni mambo ya kiuchunguzi, ili tusiharibu kazi nzuri ambayo imeshaanza kufanya na jeshi la polisi. Hofu wananchi wa Singida kwa upande wa Mkulo hapo palipotokea hilo jambo kwamba tayari tumeshakamata watu watatu na uchunguzi unaendelea na wote watakaothibitika kutokana na matukio ya kijinai ambayo yametokea eneo hilo tunawachukulia hatua haraka iwezekanavyo. Na tayari mimi kama mkuu wa wilaya nimeshatoa maelekezo tayari kwa vyombo vyetu hasa jeshi la polisi uchunguzi kwenda haraka sana, na aliyehusika na matukio hayo basi mkono wa sheria uchukue hatua. Lakini mpaka sasa nawapongeza jeshi letu la polisi kwa kazi nzuri na wameshawakamata watu watatu kutokana na jambo ambalo limetokea katika kijiji cha Mkulo, hiyo eneo la Mtinko.
Wananchi wa kata hiyo wameelezea pia kuwa watu watatu ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha katika kata hiyo ambapo bado hawajapatikana mpaka hivi sasa. Nikiripoti kutoka mkoani Singida, mimi ni Amina Rashidi.